Na barabara kabisa ni tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2023. Matumaini yangu ni kwamba Jumanne yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Tumekuandalia mengi asubuhi hii, lakini kwanza tuanze na hili ambapo Rais William Ruto Jumatatu aliongoza taifa eneo la Kiu Makindu, kaunti ya Makueni kwenye shughuli ya upanzi wa miti kote nchini. Rais ambaye alikuwa ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua alitoa changamoto kwa Wakenya kukuza utamaduni wa kutunza mazingira kila wakati. Serikali inalenga kuendeleza hamasisho ya upanzi na ukuzaji wa miti kwa malengo ya kutimiza idadi ya miti milioni 500 kufikia mwisho wa mwaka na miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Kwanza ni kuombe we take action. And the action should be first we gazette all the wetlands ambazo sio Ukambani peke yake, so that we also tame encroachment. Number two, Your Excellency, unajua kupanda mti, kuna kupanda mti na kuna kutake care ya mti. One of the biggest problems we have in this region ni issue ya maji. Na issue ya maji should always go together with planting of trees. I want to thank you for your commitment to ensure that Thwake Dam is completed.
The planting here, and I know all over Kenya, was done by young people. Na wengine tumekutana na wao wamepata pesa, wanafurahi. I think this 15 billion job can be done easily by young people of Kenya wakipewa pesa kidogo na wakiendelea.
We have three agendas here. Maji, kiw'u, na nini ingine? Kwisha. Once you do that, Your Excellency, for us, these people will be happy because this water is also a source of a 450-acre irrigation below here. People who are doing horticulture, they are depending on this water.
Your Excellency, by yesterday alone, we had more than 2 million new trees registered under the Jaza Miti application, planted across the country. I'm sure today the numbers will be looking good. Your Excellency, you have seen the Kiu wetland here speaks for the sorry state of all our wetlands in this country. Your Excellency, we have agreed with the Governor Mutula that Kiu wetland is going to be a legacy issue for you, Your Excellency, and for Governor Mutula here.
This assignment of planting trees across Kenya is not about age, it's not about religion, it's not about party, it's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security as a country. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains.